Good morning to you. I'm Angela Kabete and I'm so glad that you have tuned in. This is the NURU Current Affairs. Na mnaona tuko na Bwana Kimotho hapa, but before anything else, labda hamjui leo ni Good Friday, but mimi na Bwana Kimotho tumeamua kuwakumbusha and we wish you a good, good Friday filled with love, joy, peace and new beginnings.
Yeah.
Bwana Kimotho, Good Friday.
Yes.
Umeamua kutesa leo Good Friday. You look good. Umeamua aje Good Friday? Ama vile tumesema new beginnings filled with joy, love.
Yes. Na pia ni preparation ya celebration ambayo tuko nayo huku Mizpah.
Yes.
Sasa lazima tuianze mapema vizuri na kila kitu.
Mapema ni mapema.
Yes.
Yeah, just a reminder of what Mr. Kimotho is talking about. We have the Easter Festival here at Mizpah House of Prayer. Ilianza jana. We are here to celebrate the risen Christ, Mr. Kimotho.
Yes.
So people should gather.
They should gather, they should come because at least sasa najua, it's a holiday.
Yeah.
So watu wengi wako na more time, especially wale wako, wamekuwa kazini. So we welcome everybody to come. Ndio tubarikiwe pamoja.
Na entry ni free. Waambie watu ni entry ni free.
Yeah, it is free. Yes.
Hakuna kitu yenye wanalipa. So there is nothing hindering them from coming. It's just creating time to celebrate the risen Christ.
Yes. Yes. Kabisa.
And it will be a 24/7 time of worship, prayer and intercession.
Yes.
Please, let's gather in the presence of God and celebrate the death and resurrection of our Lord Jesus Christ. Tutafurahia kuona watazamaji huku, Mr. Kimotho.
Tutafurahia sana wakiweza kukuja, tuweze kubarikiwa pamoja na pia kwa mambo yote ambayo unajua sasa wale watazamaji wetu wamekuwa aware of what is happening.
Yeah.
So ni kuja tu kushukuru Mungu na kufurahia Mungu.
Yeah.
Yes.
And now let's dive into what has been happening. This is NURU Current Affairs. We make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. So stay tuned as we break it down right here, right now. But Kimotho, I have my Daily Nation with me.
Yes. I have the Standard newspaper.
But I've remembered before something else to kupatia watu verse of the day.
Yes. Ni mzuri sana.
That is an encouragement to keep them moving.
Yes. Yeah.
And our verse of today comes from that is Hosea 10:12. And it says, sow with a view of righteousness, reap in accordance with kindness, break your fallow ground, for it is time to seek the Lord until he comes to reign with righteousness in you.
Wow.
Yeah, to remember that sow righteousness.
Yes.
Hii ni kwetu sasa in ourselves. It means that sisi kama binadamu, we live a life that aligns with God's will.
Yes.
Mr. Kimotho, I don't know, have you been living according to God's will?
And also pia inanifurahisha sana, reap in accordance with kindness.
Yeah. With kindness.
So watu waache kiburi mingi.
Watu wanyenyekee.
Mungu akikubariki, Mungu akifanya nini na njia zozote, mambo yote, just do it in kindness because it is not you, ni yeye ambaye ametupatia.
Yes. Yeah, alafu it means that we also do what is right in God's eyes.
Yes.
It means that for you to do what is right, number one, you're a born-again Christian.
Yes.
It means that you have the Holy Spirit with you that enables you to do what is good and to do what is right.
Yes. Yes. Yeah.
Alafu ikiendelea bado inasema that reap in accordance with kindness.
Yes.
It means that when you live righteously, you receive God's mercy and love.
Yes. Yeah.
So it demands for you as a believer and a Christian to live a righteous life. It is a demand, Mr.
Yes. Yeah.
Kimotho. Yeah, and to add on that, pia inasema break your fallow ground. What is your fallow ground?
Yeah.
Your fallow ground ni hizo viburi, chuki, everything.
Yeah. Yes.
Everything that do not, everything that is not pleasant in the eyes of God.
Yeah.
And then it continues and say, for it is time to seek the Lord until he comes.
Yeah.
Kwa hivyo, it is showing that there is that urgency to turn unto the Lord. Because we as Christians, we as believers, we cannot live without God, Mr.
Yes.
Kimotho.
Yeah.
Yeah, alafu inamalizia inasema, for it is time to seek the Lord until he comes to reign righteous on you. It means that when you seek God, he will respond to you.
Yeah.
Mungu akirespond kwetu, it means blessings.
Yes.
So make sure that you live a righteous lifestyle that pleases God, so that when God responds to you, ni blessings anatumiminia.
Yes. Kabisa kabisa.
Today being on a Good Friday.
Especially, and in fact that word is one of the best, especially wakati tunaingia Good Friday na wakati tuna celebrate the risen Christ.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wakati imesema, it should be continuous until now, ile siku ambayo atakuja.
Yeah.
And the mystery of it is that no one knows.
No one knows.
So it means that everything you do should be continuous. Each and every second, each and every day, each and every time, you should also always reap in kindness.
Yes. Yeah.
Yeah.
Reaping kindness, wapendwa watazamaji, make sure that you do that. Live a lifestyle that pleases God. Make sure that you align yourself into the will and the purpose that God has for you. Just a reminder, this is a year of divine establishment. And for us to be established, lazima tutembee, kuna njia yenye Mungu anataka tutembee, that path of being divine, or that path of being established. You need to walk into the will and the purposes of and the purpose that God has for you this year, 2025. And now let's dive into what has been happening.
Yes.
I have my Daily Nation with me.
Yeah. I have the Standard newspaper.
And what are the top stories za leo sasa? Hakukosi top stories.
Haikosi, that is the top stories ambazo zimekuwa hapa. So I can see kwa hapa kwa Standard newspaper that is imeandikwa The Gangster Paradise. Na, yes.
The Gangster Paradise. Okay.
And I can see the picture of the IG. And the whole thing is just about the criminal gangs ambazo zimekuweko pale in some of the cities. Kenya is fast becoming a, that is a sanctuary for criminal gangs with that is a damning police that is a backed survey revealing the extent of more than 300 active gangs across the country. Even more alarming, 82% of Kenyans report feeling unsafe amid growing evidence that these gangs are operating in collusion with the security officers, a revelation that casts a long shadows over the integrity of the criminal justice system. Eh? So kumekuwa na wale gangs wamekuweko, especially in Mombasa.
And they have said that they are cooperating with the police officers.
Mombasa. That is now according now to the survey that was done, because if you can remember, that is the attack ambayo ilikuwa imefanyika pale PCEA in Nairobi. The police officers walikuja baadaye. Hawakuwa pia ile, unajua wanafaa wana respond kwa haraka. So respond yao ilikuwa, hata ilikuwa ni kwa press, hawakuonekana pale. So hiyo maybe ndio some of the surveys watu wanajiuliza, walikuwa wanajua that is uhusiano wao na hawa watu iko namna gani, because especially kama ni nini, capital city, hakuna kitu ambayo inafanyika kama intelligence haijui. And they're always there because wako all over na tuko na so many police posts na police station ambazo ziko pale.
Yeah, that's true.
That's why maybe now the survey is saying that. At the same time pia tumekuwa tukiona Mombasa, unakuta a gang of 10 wanavamia mtu mmoja na ni mchana.
Yeah.
So na kumekuwa na issues tumeona, that is the police commander wa kule Mombasa wamekuwa wakiraise some of these issues ambazo ziko pale. But one of the saddest thing pia nilisikia ikisemekana is that kulingana na zile sentiments zimekuwa pale, so the police officers wanasema hata kama hayo yamefanyika, no one is coming to report. So yes.
And no one is coming to report. But they have the intelligence, they know what is happening.
So I don't know now ni sheria gani ambayo maybe inafaa kufanywa, but the survey inaonyeshana hapa, in fact the most affected counties, first of all we have Kisumu, we have Busia, we have Bungoma, that is we have Mombasa, and also now we also have that is Nairobi. Na that is unajua now the sectors ambazo maybe zinakuwa that is inflated na haya mambo yote, that is the public transport, the education, mambo ambayo inahusu na land na construction. Ukumbuke wakati mambo tunaongelea mambo ya guns, kuna watu ambao tuliona demolition ikifanywa.
Yeah.
So walikuwa wanasema kulikuwa na guns na police ambao walikuja kufanya hiyo demolition. So unaona ni mambo ambayo pia inahusu that is mambo ya construction na pia mambo ya land, unakuta watu wanakuwa evacuated na mambo yale mengine ambayo yamekuwa pale. Then still bado tukideal na hiyo mambo ya crime kulingana na vile iko, pia kuna ile mambo ya robbery, kuna assault, kuna drug trafficking, kuna extortion, kuna rape, kuna murder, defilement na pia kuna cyber crimes. So ukiangalia hizi mambo yote ikikuwa associated, that's why unaona now the headlines inajaribu now kusema the gangster paradise.
The gangster paradise.
Yes.
Right? That is a powerful word. It's a powerful word.
Unajua it's a powerful word because wamekuwa, that is hatujaona that is any law enforcement against now such issues, because tungekuwa tukiona okay, kuna wale maybe wanashikwa, tunaona polisi wanashika wale wengine wanafanya, but all these inafaa ikuwe minimized kwa sababu hawafai ifai ioneshane ni kama kana kwamba maybe wana overpower the police, kana kwamba hizi events zinakuwa mingi kuliko zile ambazo zinakuwa resolved. So it's ninaona that is That is what is in the Standard newspaper. That is in page 4 and also that is in page 5 ambayo iko kwa gazeti la Standard. Hiyo ndio mambo ambayo ninaona wakielezea pale. So the IG is on the ako kwa hotspot kwa sasa, yeye ndiye anatarajiwa kuweza ku that is ku deal now with these issues, and especially kama saizi tuko that is in holiday.
Yeah, kuaddress, yeah. The Easter holiday.
Yeah, the Easter holiday, pia na watoto wako nyumbani, so kunafaa kuwe na more security, kunafaa kuwe na more emphasis on these things ambazo ziko pale. Na pia unakumbuka insecurity ikikuwa in our nation, pia inazuia, that is investors kukuja na pia that is the tourist.
Yeah.
Yeah.
So it means our economy will be affected.
Yes.
Yeah, and now on the Daily Nation page 1, Mr. Kimotho. Bado mambo ya broad-based government iko?
Yeah, it is still there.
Haijaisha?
Hatujaona announcement ikifanyiwa ya kwamba kuna mtu yote ambaye amejitoa kwa hiyo mkataba.
Kwa hivyo bado mkate upo bado.
Bado mkate bado uko.
And now politics governor remarks have rattled many leaders, with some even calling for his impeachment for gross misconduct. Let's find out ni nani huyo anaambiwa hivi. Yeah, that is the governor, James Orengo, defies Raila. And they're saying a crack widened, the political cold war between ODM Raila Odinga and Siaya Governor James Orengo is simmering again, as the former charts his future in a broad-based government led by President William Ruto. The latter appears to be moving in a different direction, in a clear case of resurfacing old tensions from their shared past. And that story, and let me read the sentiment in alisema.
Yes.
That is the governor James Orengo. He said, "I urge to tell your leader the truth. I don't sing praises. I don't sing praises." Unakumbuka last time tukisema kuna mambo ya praise and worship hapa ya?
Nakumbuka ile cartoon pia ilikuwa yes, yeah.
Ya ile ya praise and worship. Sasa ndio hii hapa sasa. I don't sing praises. This country will go to dogs again if the kind of language I'm hearing here continues.
Yeah.
Yes.
That is
So the kind of language ni gani? Broad-based government ama?
I don't know, because ukumbuke I can also do we can refer to what the cartoon ambayo ilikuwa inasema.
Ile cartoon.
Kuna yule mtu alikuwa, I don't know zinaitwaje hizo zile stick, yule wa kufanya hivi, then kuna yule mwingine ambaye amesimama mbele ya wale sasa wanakwaya sasa, yeah, huyu mwenye alikuwa amesimama hapa alikuwa ameonyesha yule mgongo.
Ule mtu akufanya hivi. Lakini umemwonyesha mgongo.
Kwa hivyo huyu haoni ile instruction ambayo huyu anasema. Then yule mwingine pia ambaye amesimama hapa anaangalia wale wanakwaya wake, ni kama yeye ndiye anawa control, eh. Unajua hii broad based government imekuwa na a lot of controversy because imekuwa ikiinvolve one party, that is the ODM, eh? Na kumekuwa na two parties ambazo zimekuwa pale, that is kuna wale ambao wana, that is they support now what now the agenda based on the agreement ambao walisign, na kuna wale wengine bado wana insist ya kwamba they are still in the opposition, eh? And that is Mheshimiwa James Orengo ni one of the pioneers ambao walifight for democracy, that is 1992, 1997. So to him some of these things inatokana ndani yake, si ile ya kujibandikilia, because he was there in that process. Walikuwa in the other regime wa the multi party session, wakati walikuwa nazipigania pale, that is implementation of the new constitution, walikuwa pale.
Yeah.
So he's one of the person ambao tukiangalia mambo ya democracy, wakati tunaangazia, that is the former prime minister, pia James Orengo yuko pale, na yeye in fact anajulikana sana kwa msimamo. Hiyo ndio kitu ambayo amekuwa nayo because hapana, yeye si wale watu wanakuwa double sided, ni wale watu ambao huwa wanakuwa wameamua, and that's why now yeye hata even before the president, wakati president walikuwa nini, kulikuwa na another function kule, aliweza kuambia the president now to right to his face kulingana na yale mambo ambayo anaona, because for one, he's a leader.
Yeye si tangatanga. One thing.
Secondly, he's also now the governor of that county. So unaona that is ako na ile, that is a representation now from the people, so lazima atoe maoni kulingana na vile ground yake inasema. Then at the same time pia kuna yale msimamo yao kama chama. So kama kwa chama kuna watu ambao bado wako in the opposition, so lazima bado wa play their role.
And part of the opposition. And a part of the opposition, most of the most percentage ambayo inakuwa pale ni kufanya criticism. Na criticism ikikuja,
But are they doing it, Sai?
unajua yeye hata ukiangalia kwa hii, that is the graph ambayo imekuweko pale, yeye upande wake umekuwa bado ako aligned na the opposition.
Yeah, ako sawa.
Yeye bado ako yeye ana demand ya kwamba bado ako opposition.
Yes.
That's why unaona this comment.
But now and address the leader sasa.
Yes.
The leader.
Yes, and that's unaona kuna wengine wana feel ya kwamba now he's not respecting now their leader ambao ako pale, and that's unaona kuna hiyo msukumo. But ukumbuke this just hizi tu ni political cards ambazo ziko pale, because the same party iko in government, the same party bado iko in opposition.
Oh, yeah, true.
So they are trying to gamble the benefits of their contract on the government, and also at the same time wanajaribu bado kutafuta their nini, sustainability kwa upande wa opposition. Yes.
And the law says that a governor can be removed from office for gross violation of the constitution or any other law where there are grounds to believe the governor has committed a crime under national or international law, abuse of office or gross misconduct, or physical or mental incapacity to discharge the function of the office.
Yeah.
But is there abuse here? Can you say is there abuse?
Bado hatujaona. And unajua wale watu ambao wako na hiyo mambo ya kufanya hiyo ni the MCAs, eh? Au wakifeel that is the governor hafanyi kazi yake, participate kwa mambo fulani, they're the only people ambao wanaweza fanya hiyo mambo. But at the same time ukiangalia hata kama ni impeachment maybe wanataka kufanya upande huo, it is totally affiliated na the political decision ambayo maybe afanya nini, amestand. But all in all, saizi tumeona in our nation politics ndio imekuwa all over each and every day. So even some of the decision ambazo zinafanywa zinakuwa judged and based on the political analysis zenye zimekuweko.
Yeah.
Yeah.
Away from that, what do you have?
That is unajua tunaelekea that msimu wa budget.
Budget.
Yeah, budget.
Do Kenyans do that? Have they participated? Ama wanangoja budget isomwe.
Okay, we don't know because tumekuwa tukisema hapa kwa muda. I don't know their level of participation, eh?
They should participate.
Because also pia unajua participation pia ni that is to air their views na the environment ama circumstance ile wanafaa watengenezewe za kuweza ku raise their views.
Yes.
But ukiangalia nao hata the CS ukiona hapa nao wanajishika kichwa kwa sababu mambo imekuwa imewaka moto. Amekuwa akisukumwa sana, that is na madeni ambayo yamekuweko pale, because the national government owes supplies, that is 516 billion shillings. What state corporation owes while that is a ministry, departments and agencies are yet to get that payment. So na ukiangalia na ile ambayo pesa ambayo anaagizwa walipe, that is a 379 billion.
Billion.
Yes, amount the county government are yet to pay, that is 182 billion. And we also have pia 29.4 billion, that is the amount by which the national government that is a pending bills rose between March and June, that is 2024. So unakuta that is ya kwamba that is the government haijaweza kuremit this money pia kwa suppliers ambao maybe wamefanya kazi directly now to the national government na pia the county government. Kuna wale watu contractors wali apply kazi pia nao hawajaweza kulipwa, and yet now sasa tunaelekea msimu wa budget.
Yes.
Then the financial year ya serikali iweze kufunga, that is ikifika June, then unaona kutakuwa na issues. So hizi pesa zisipotolewa itakuwa na kutakuwa na that is delay, na pia the same time unakuta kuna stall of some of the project ambazo tuko nazo. Na this case pia iliweza kwenda kotini, na pia the court pia that is kwanza imehalt that is the process ya kumake budget hadi kwanza the CS aweze kunini, that is kupatiana hii pesa niweze kumaliza zile kazi ambazo ziko pale. So and actually ukiangalia this is a lot of money ambayo wanaongelea hapa, billions and billions and billions. That's why uliona pia the MPs waliweza pia kusema that is they need now the CS to come out clearly na atuambie kwa nini hajaweza kudisburse pesa ya CDF, eh. So ukiangalia hapa kuna mambo ambayo yako hapa, because ukumbuke nayo kama haya madeni hayataweza kulipwa na tuende in the next financial year, inamaanisha hata the budget itself ita hike, kwa sababu bado hii pesa lazima itawekwa pale kwa sababu ni kazi ambayo imefanywa.
Yeah, italeta issues, yeah. Na ikihike nani atagharamikia?
Na ikihike ni sisi tu, na unajua ikihike inamaanisha they will borrow, na the interest ile ya kuborrow bado inaenda ikiongezeka, iendi ikireduce.
And they say they want to do domestic borrowing.
That is what they said.
If they do that, unajua pia Kenyans watakuwa affected.
But how do you do domestic borrowing and yet Kuna pesa mingi ambayo unafaa, kuna madeni ambayo unadaiwa domestically na wale watu wako pale, because kama ni domestic borrowing,
Tenda Japan basi.
inamaanisha zile kampuni na suppliers ukiwalipa, that is wataweza kulipa watu wale wengine. So unaona circulation ya pesa itakuwa iko sawa, because pia nao domestic borrowing pia nao huwa ina boost, because ile kitu huwa inafanya inapeananga chances ya kila Mkenya ukiwa na certain amount of money is just like investing to the government, kwa sababu kumekuwa na kama that is the government bonds ambazo zimekuwa pale, unaweka, una invest pesa zako pale and that kuna interest ambayo unafanya na government ndio huwa ina borrow that is hizo amount of bonds ambazo watu wameweka pale. So ni kitu ambayo maybe wanafaa wa balance, but at the same time ukiangalia hizi pesa, this is a lot of money. That's unakuta kuna barabara hazijakwisha saizi, kuna some of the hospitals kwa wanafanyia construction, kuna some of the bridges, ndio that's unaona maybe saa zingine unaona kuna project ambazo zimeweza kusimama.
Yeah, it's a lot.
So we are hoping that the CS and also now also the cabinet, they will now be able to do something about it. Yes.
And talking of the MPs, Mr. Kimotho, na mambo ya barabara, MPs fury over idle, imagine idle, that is 10 billion shillings, road funds amid stalled project. And Parliament has questioned the circumstances under which the National Treasury Cabinet Secretary declared a surplus of that is 10.35 billion from the Road Annuity Fund and returned it to the Consolidated Fund, even as contractors abandoned the projects across the country due to lack of financing. This is an irony.
Yes.
Surplus.
Yes.
Aje sasa, since when? 10.35 billion. That ikakuwa returned to consolidated fund.
I think maybe we need now to bring an expert, eh? Akuja tuelezee now what is this consolidated fund, eh? Because pesa yote inawekwa pale. You remember pia the other time pia tulikuwa tumeangalia hapa, tulikuwa tumeona that is instead now ya government kuweza kuweka ilikuwa some billions, eh? Yeah, that is the funds vile inafaa, that is instead waeke kwa consolidated fund ambayo inafaa, walienda kuinvest upande mwingine. So it is a fund that needs now to be explained to the Kenyans, what it means, because inamaanisha even the MPs are very scared ya kwamba ikiingia pale haitaweza kutoka, because at the same time you can see now kulingana na the report ambayo pia tumesoma hapa, ukiangalia pia nao wanalia ya kwamba kuna some amount of allocation of money that ambayo ilikuwa imetengenezwa to other departments, that is a road and other suppliers, haitaweza kutimika because they are also in fear, because you remember that is kama tuko that is April, eh? Tuko na April na May. If this money haitatolewa April na May, definitely kuna uwezekano ya kwamba itapelekwa to the next financial year.
To the next budget, yes.
Na ijue ikipelekwa now to the next financial year, that is inamaanisha between that is a July and August and September, hapo hakuna kitu ambayo itafanyika kwa sababu kutakuwa na hiyo preparation na mambo mengine ambayo yatakuwa pale. So huyu supplier pesa yake anaweza ingojea that is October ama November, na ni kazi ambayo alifanyia maybe last year ama January.
And now they're saying, however, Ms. Mohammed questioned the logic of returning the funds into the treasury while contractors remain unpaid.
Yes.
Talking of priorities, mnarudisha pesa na kuna watu hawajalipwa, mabarabara hazijatengenezwa.
If you can remember also pia there was another report ambayo tulikuwa tumeangalia hapa. Kuna survey ilikuwa inasema that is the governors kuna amount ile ya development wameirudisha ama hawaitumii. Na wale ambao wameitumia kwa percentage nyingine, that is I think sijui kama ilikuwa 5 or 10%, eh. So na tukaangalia tukaona it's kind of maybe hiyo pesa wanaona wakiweza kufanya allocation due now to this delay, kutakuwa na a lot of pressures now upon them. So I don't know now that is why that is our leaders wanaogopa kuuse hii pesa ya development because inarudi upande huu mwingine, but kama wanaogopa, tungetaka yote ipelekwe kwa SHA.
Yeah, actually, to the issues that are affecting Kenya sana sana. SHA, hii 10.35 billion ipelekwe kwa SHA. It will solve a lot of issues.
Because it is something ambayo tumekuwa ikiendelea pale, and that is also SHA is also one of the key thing. Na tumeona that is even the government wamekuwa wakijaribu kuitilia maanani, and it is also something ambayo maybe wakitumia vizuri na ikiwa funded, ikiwa more funded, the doctors watakuwa wako sawa, the clinic officers watakuwa wako sawa, our hospitals itakuwa iko equipped na everything else itakuwa iko sawa.
Yes. Yeah, that's true.
Yes.
Yeah, another story, do you have issue health bado?
So still on the issue of health, ambayo tumeingilia pale, that is finally our CS, that is Aden Duale, suspends organ transplant operations at Mediheal Hospital. So finally that is out of the outcry ambayo imekuwa pale.
The CS an act. Yes, yeah, he's
Acha tuseme isiku, I hope si mamioto ya ofisi, mtu akiingia akiwa mgeni iendelee.
But one thing that I'm happy that is in every government, kuna that one working CS. Yes, that one working CS, because yes, because even in the regime of that is Mwai Kibaki, tulikuwa na that is Michuki alikuwa pale na aliweza kuleta some certain laws ambazo zilikuwa pale, and in fact amekuwa that is maybe kama vile and wale amekuwa in different ministries, because yeye alikuwa kwa transport akachange hadi wa leo unaonaga matatu watu wakibeba that is wakipitisha watu unaona wanaogopa kwa sababu kuna ile sheria ilikuwa pale.
That one working. He's the one working. He's the one working, CS. Yeah, because they know. Yeah.
Wakati aliingia kwa environment akaleta mambo that is mambo ya NEMA.
Environment.
So wakati aliingia pia kwa another department pia tukaona kwa na so many other changes, eh. Pia also pia kwa the government of that is Uhuru Kenyatta, tukaona the likes of Fred Matiang'i ambao alileta changes that is kwa education. In fact yeye ndiye ali break the record kwa sababu ya unajua wakati walikuwa na mark nini mtihani walikuwa wanafanya delay inakaa sana.
Yeah. Hakukuwa na cheating. Yes.
So kuna zile changes ambazo alileta kwa in other departments ambazo alipelekwa. So in this government, that is President Ruto, sasa tumeona pia sasa kuna the working CS sasa, that is Aden Duale.
Mwingine sasa, that one working CS. Yes.
Yeah, because wakati tuliona ilikuwa kwa that is kwa defense, tuliona ile kazi ambayo alifanya na kwa ile ministry nyingine ambayo alikuwa pale, na pia hata yeye wakati alikuwa kwa bunge tulikuwa tumeona that is he was very active na kuleta motions ambazo zilikuwa pale.
Yeah, very. Yeah, that's true.
So pia sasa saa hizi vile alipatiwa that is hii docket ya CS, tumeona akimove because wakati aliingia aliweza kukutana na wale that is the ile union ya madaktari, clinic officers, wakaweza kukubaliana vizuri, wakaambiana, because yeye alikuwa anasema kujeni tukutane, then we work on what nini na we work na ile kitu ambayo inaweza patikana, sababu mnaweza kuwa pengine mlisaini mkataba na mkaambilia mambo makubwa na maybe haiwezekani. So it was something ambayo ilikuwa mzuri waweze kukaa chini. So wakati kulikuwa na hii outcry that is ya organ that is a transplant ambayo ilikuwa pale, yeye aliweza kumove haraka sana na akasuspend any operation concerning now to that report ambayo inahusiana na that is na Mediheal Hospital, na that is na pia amekuwa akifuatilia, na kwa sababu unajua hii issue imekuwa that is ikileta mambo mengi, na that is now he's also now trying to restore the public trust ambayo ilikuwa pale, because unajua despite now ya the hospital kukuwa involved na mambo kama yale, bado kuna patient ambao bado wako pale.
Yeah, Mediheal. Yeah. Yeah.
So wakiweza kusikia mambo kama haya, unaona pia wanaweza, yeah, kuna ile fear inaweza interfere na their health, na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Maybe that fear, withdrawal.
Pia the same time the same hospital, unajua pia kuna waajiriwa ambao wako pale, so such that ikiweza fungwa, unaona, so kuna mambo mengi ambayo yako pale. So that's why now he came out to suspend it na akasema investigation that is itaweza kuendelea, na and we are hoping that we are going to get a conclusive that is a report now concerning to these issues, because unaona vile ambavyo ilileta so many things ambazo zilikuwa pale, wale watu ambao walikuwa wameahidiwa pesa, kuna wale pia wamekuwa affected, that is concerning now to their health.
Yeah.
So it's a very good thing ambayo ninaona that is iko kwa Standard page 8. Yes.
People should read that story.
Yes.
Yeah, and now let's dive again into politics, Mr. Kimotho.
Yes.
But sasa hapa imeinvolve, unajua you've not mentioned the president today in politics. And now,
Yeah.
politics, that is politics concerning Mount Kenya. Former Deputy President Rigathi Gachagua recently warned President Ruto to expect more exposes. Watatoboa siri bado. Kuna siri tuna expect.
Wacha tunangojea siri zote ziweze kutobolewa zote.
Sasa unajua the problem is siri zenye hazina evidence. That is the problem. Unajua kama kungekuwa na siri na ndio hii evidence, it's like Kimotho, that could be another thing.
Unajua pia hiyo siri wakati wanaitoa, that is at least watu wanakuwa aware of something.
Aware of something.
Yeah, because unajua pia information is very useful. So that ukisikia kitu fulani unasema, oh, kumbe kunafanyika hivyo, oh, kumbe so unaona huyo mtu anaenda akikuwa aware of kwa hiyo kulingana na yale mambo ambayo yamekuwa akiendelea pale. Yes.
And from what I've from that statement in nimesoma tu sahi, that is the Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri aliambia, that is the former deputy president, "I would like to remind Mr.
Okay.
Gachagua that he took a lifetime oath to protect the government secrets. Some of the things he's saying are treasonous." That is what he said. But is the former deputy president in government side?
Is not in government.
Yeah, so with that,
Because that oath ambayo alisema, it only applied wakati alikuwa in that office.
Kwa hivyo this is not effective.
Yeah, because you take that oath because of the work ambao umepatia in that office, so that any operation concerning that office, kuna vile ambavyo any information unafaa, kuna jinsi ya kuitoa, kuna yale mambo ambayo unafaa unanyamaza nayo as the holder of that office. And also pia also now the laws, because the people who ambao wako, that is hii sheria inawafuata hata wakiwa out of office ni the sitting president na pia the former president. That's why unaona pia the former president ambao tumekuwa na hata wakati hawako in office, kuna hawakuwa wanaongea sana, because pia nao hiyo oath yao, it was that ilikuwa very serious. Now concerning now that is the former deputy president, saizi sasa yeye tu ni raia.
Yeye ni raia, yeah.
Na that's unaona pia imeandikwa the former.
The former, not the current.
So yes, so yeye na huyu MP wako tofauti, because MP pia anafaa achunge yale maneno ambayo anafanya, because yes, he's still in that office na that oath still applies to him.
Yeah. Because he's in office, yes. And they say the rate at which the former political allies are quickly turning into foes and other players swiftly reconsidering their positions has turned the region to a political landscape into a spectacle.
Yes. Yes.
That is not good. And the politics now unfolding in Mount Kenya best exemplifies the age that there are no permanent friends or enemies, only permanent interest.
Hiyo ni kawaida ya politics.
That is politics.
That is, hiyo ni mambo tu, kwa sababu unajua at the same time, how leaders wakati wanafanya campaign huwa wana criticize each and every person.
Kwa hivyo hii statement kuna permanent interest. Hata kama kuna foes, kuna permanent interest bado zenye ziko effective.
Definitely. Definitely it is always there.
Okay.
There is no way that is hata leaders watakaa chini kama hakuna any interest ambayo itakuwa italetwa on the table. At the same time sasa ukumbuke sasa kama huyu that is the MP ambaye anaongea hapa, hao ndio walikuwa pamoja, that is na upande wa the former deputy president, na walikuwa in the other government, na that is wakaweza kuenda against that is the former president, na wakaamua now to join this other place, na hao ndio waliweza kuform hii government. So the whole issues ambayo inaendelea pale, it is just now the whole house ya hiyo, that is the UDA regime, na hao wenyewe ndio wanapigana hao kwa wao, because pia unakumbuka wakati pia hata huyo MP anajaribu kusema hivyo, he was criticized wakati kulikuwa na ile visit ya president, alikuwa heckled na watu.
Yeah.
So hiyo hakuna mtu yote ambaye ataweza kublame.
And we didn't, people, unajua kulikuwa na expectation the president atakuwa embrace, atakuwa welcomed akienda huko.
The president was well welcomed because people wao au kuna ile expectation ambao wako nao na the president.
Yes. Na launch projects bado.
Yes, and after unaona hata the president akizungumza, everybody was quiet. Ile kuna mtu maybe anampinga ama anamsupport, wote walikuwa in silent because they respect the president.
Walinyamaza wote. No one booed. Yes.
Naona hiyo in fact that is one of the respect ambao Mount Kenya walionyesha pale, because kuna watu walikuwa wanafikiria maybe the president akiongea atarushiwa mawe, atafanyiwa nini.
Yes. People will boo.
No, but the other leaders, watu wako na issues na wao. So na ukiona that is watu wakiwa na issues na that leader, inamaanisha hivyo hivyo ndio iko kwake hata kwa constituency yake. So hiyo leader ndiye anafaa aache kulialia sana, arudi kwake kwa ground, aweze kuangalia vile president amejaribu, yeah, vile president anajaribu kuangalia constituency yake ya Kenya na anajaribu kujitengenezea mambo yake vizuri.
Atulie ama Ama should he be part of the broad-based government? I don't know.
So hao ndio wanafaa. Unajua politics, you don't know.
Yeah.
Kesho unaweza ona headlines ama unaweza ona watu KICC, kwa sababu huko ndio tunaona wakisainia vitu. Tunaweza ona kule wakisema sasa tuliamua jana usiku tulikaa tumeona the nation is more important than an individual.
Than the politics.
Tunafaa tuache interest zetu. Sasa hiyo wanaongea kama mambo mazuri. If wakati wana address hiyo maneno kama ndio wangekuwa wanafuata ingekuwa mzuri. Then unaona ile maneno yote walikuwa nayo watu wameweza kufanya nini? Wameweza kuungana. So wewe mwenye ambao ulikuwa umeshikilia upande huu unaachwa kwa mataa.
Wengine hadi uchapana because of politics.
So
So Kenyans, politics, politics.
it is called politics, eh?
And there's in controversy. Some leaders from the region who once stood with him now are among his fiercest critics. Even some who initially opposed his impeachment have since returned to President, that is President Ruto's camp. Yeah.
Nakwambia kuna maneno. Kuna maneno, kuna maneno.
Maneno, maneno. And you said it's politics.
It is politics and politics is all about interest, eh?
Things are changing each and every day.
So
Because they've said permanent interest.
yes.
Anasema they will be false, but permanent interest zita remain.
Yes.
Yes.
So still in the environment of politics, eh?
Politics still.
I can see the picture of the president here. That is wakati alikuwa kwa AIPCA in Kidhaku, that is kule Meru. And kulingana na ile headline ambayo tunaona hapa, that is despite the recent upgrade, next year's budget proposes to increase allocation for the top state officers. Critics says the extensive renovation are a cover up for the embezzlement of taxpayers' money. Naona hapa kuna one of that is the subheading, expensive presidency.
Expensive presidency.
Expensive presidency. The deputy president office allocated 365.9 million for that is refurbishment and 32.8 million for equipment. The office of the Prime Cabinet Secretary spends 170 million of recruitment funds on renovations. Pia tukwa that is the other physical budget, that is 2022-2023, that is the State House, the Executive Office of the President and the Deputy President spent 1.5 billion on constructions related activities, including 600 million for non-presidential buildings, 122.8 million for renovations, 630 million for civil works. Additional expenditure included, that is 93.9 million for machinery and all that money. So it is a lot of money ambayo iko pale. Na actually now ukumbuke now hii ilikuwa allocation now of the other hii financial year ambayo ilikuwa pale. So in this fiscal year, that is a financial year 2025/2026, the budget policy statement indicates a significant increase in the budgetary allocation for the key government offices.
2026.
The executive office of the president will receive 4.7 billion, up from 3.5 billion.
Yeah, addition. Yeah, what? Yeah.
The DP's office 3.5 billion, up from 2.5. That is the Prime Cabinet Secretary, that is 931 million, up from 722. The State House 7.5 billion, because pia unaona hapa that is from 7 that is from 4.3 billion.
From 4.3 billion.
Ilikuwa allocated 4.3, sasa that is zile proposal ambazo ziko saizi ni 7.5. Unajua hii ni State House, na pia hapa bado kuna that is the office of the president. So kuna the difference between the two. The office of the president inapatiwa that is a 4.7 billion, na the State House itself inapatiwa 7.5 billion.
Kuna office ya the president na kuna the State House.
Yes.
That is what people should understand.
Yes.
And now Kenyans wameongezewa nini?
So here,
Because you know that is going to have an impact, meaning taxes, possibility ya taxes kuongezeka is very high, Mr. Kimotho.
and that's why we are saying that our MPs, wakati now tunadeal na the issue of budget, wanafaa waangalie mambo na priorities, because they need now to tell us the difference between the two, the office of the president and now the State House, because wakati now the State House itself inapatiwa that is a 7.5 billion, maybe wanafaa tuelezee vizuri, maybe ni ya kazi gani ambayo inafaa kufanyiwa pale, we don't know, but it needs a lot of allocation, explanation. But at the same time we need also to see other departments zikifanyiwa allocation, because hapo unajua kuna increase, unajua si decrease, because ukiangalia sasa kama kuna hii ambayo ilikuwa imeallocatia 4.5 billion, sasa imeenda to 7.5, na unajua hii ni that is a policy statement ambayo itakuwa forwarded to financial year 2025 2026.
Kenyans, tupe maoni yako. We really want to hear from you. You know, that is on 0799 200 100. How do you feel your mambo ya pesa? Kuna the pesa ya State House na kuna pesa ya the Office of the President.
The office of the president na pia kuna pesa ya State House.
Yes. Yeah, talk to us on 0799 200 100 and still on the social media handles, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Hashtag NURU Current Affairs. As we get to wind up, what do you have to tell the viewers?
There is a small story. Crackdown on for the school heads holding KCPE and KCSE certificates. So wale walimu na headmasters na principals ambao wana hold certificates ya wale ambao walikuwa pale, kuna crackdown ambayo iko pale, because the CS alikuwa amesema hizi certificates ziweze kupatiana, ziache kukaa kule mashule ndio ziweze kusaidia watu. So wale ambao wanatusikiza ni vizuri, na kama hujaendea certificate yako wewe iendee, kwa sababu ni government ilisema watu waziendee, ziache kuholdiwa pale before zirudishwe kwa headquarter ya KNEC.
Iende.
Yes.
Ya, zikirudishwa Kuzipata tena ni kazi ingine.
Itabidi uziendee pale. Yeah.
Well, thank you so much for tuning in for this segment. We had an amazing time with Mr. Kimotho. Mr. Kimotho, watu endelee kukuja. You know what, tukumbushe tu watu we're here for the Easter festival yote.
First of all, I want to say thank you for being with us.
Yeah.
Pia tunawakaribisha hapa Mizpah House of Prayer. Kujeni tubarikie pamoja the whole of this weekend, just to celebrate the risen Christ na pia tuweze kupokea baraka. Karibuni sana.
Yeah, karibuni sana. That is for the Easter festival that started yesterday. Inaendelea leo. We'll be here usiku na mchana in the presence of God to celebrate the risen Christ. Remember, entry ni free. You don't have a reason ya kutokuja. Thank you so much for tuning in. I'm Angela Kabete. We had an amazing time. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out with the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Looking forward to having you at Mizpah Prayer Center, that is for the Easter Festival, for more blessings. Bye-bye.